Hey guys, thank you so much for clicking again to this video. Love and appreciate all of you. So guys, kuna hii story niwaleteanga hapa ya Betty Kyallo na huyu chali yake alikuwa amechananga. So Betty Kyallo alikuwa na birthday, I think ni yesterday, yeah. Alikuwa anaingia sijui ni 34 years ama ni 33 years. Yeah. So chali yake akaona isiwe kesi. Akamununulia makeki, akamwandikia mambo hapo da. Mambo ya mapenzi mapenzi hapo, si mnajua venye inakuanga. So me, I'm so happy for them. I'm so happy kusikia wamerudiana, cause we aki kuachana na mtu unapenda si kwangi rahisi hivyo, but sasa lakini watu ni kinanga nani? He, lakini hebu kwanza niwasomee venye huyu kijana ameandika. Huyu kijana ameandika hivi, it's another morning to remind myself that I got hot wife. Huyo ni kijana ameandika hivyo, huyo chali yake anaitwa Chali. Alafu tena bado same same chali tu akuja hapa kando tena, hapo ni kwa stories. I'm her dog. Ameandika I'm her dog. I'm her dog. She say fetch. I'm definitely fetching. She say back. Ima woof woof till the whole block wake up. So hizo ni baadhi ya za nini zenye huyu kijana, huyu jamaa ameandika, chali ya huyo chali ya Betty Kyallo ndiye ameandika hizo kwa story yake. So nataka niwasomee comments za watu, reactions za watu, venye watu wamereact kwa hii post, venye watu wameongea watu unajua wameongea kwa hii kitu iko na Betty Kyallo amekuja akaandika hapa yeye mwenyewe, awawa best thing to wake up to. Hiyo ni ya Betty Kyallo. Hiyo ni comment yake ameandika hapo. Hot wife, kwani alichoma kiasi gani? Woof till whole block wake up. Damn. Kwani bado hamjatoka kwa block? Hizo ni comment za did you say you will back? Alafu mwingine akaandika bweka baba, mtu asikuambie kitu. Umbwa. Wa siwezi date mtu anapost ujinga kama hii. Kumbukeni huyu kijana ni mdogo kwa Betty Kyallo, ako sijui na 20 ngapi years, na Betty Kyallo ako na 30 plus. Kulingana na hesabu zangu za maisha, nikiwa Raimo leo ndio ilikuwa ni buy ndege. We what happened to Rose and Red? Na nikiulizwa nasemaje? Na wife mwenyewe akiulizwa admin, watu waoge wapande. So guys, tunaendelea. Huyu ameandika hapa, sawa Bosco, tumesikia ama ni Sude. I am happy for Betty Kyallo, but yo, may this kind of love never locate me. Sasa this dog ni German Shepherd ama Chihuahua? Aki watu, what is love but asking for a friend. Na Betty Kyallo tumedoze bana, kijana anapewa mapenzi na pesa. Love bwana. Betty mwenyewe anasemaje? Wa check out my story Aish. Aki ya Mungu ni mambo gani? Treat your hot wife na Masai Mara for 3 days from 18K call. Huyo anatafuta business yake. Wish none of that to my bro. Tufanyeni kazi majamaa vile inafaa, who cares? Woof woof. Please, that's no me kindly. So hizo ndio baadhi ya comments guys. Hizo ndio baadhi ya comments zenye watu wameandika. The wind that raises a woman's skirt is the same wind will blow dust to you. Mambo ya mapenzi wawili tusiingilie. What is love guys? Asking for friend. So hizo ndio baadhi ya comments. Pia unaweza kupata time, unaweza pitia pitia, unakula hadi we umeandika uchafu huyu. Bosi lazima afurahishwe ama utakosa kazi ulale njaa. We. So hizo ndio baadhi ya comments za watu wameandika, wamereact kwa hii post ya Betty Kyallo. Pia unaweza pitia uoneone, but Betty Kyallo mwenyewe ni mohot. Hey, huwezi muacha. Hata uone venye anametameta, anametameta, but me I'm so happy for them. I'm so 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 happy for them. Acha tu wa push.
Mpaka mahali Mungu atawaelekeza juu we si kwa ubaya. A 21 year old fixing on 140 on a 40 year old granny. Life is so sweet. We mambo nimechemka huku. So guys, thank you so much for your love and your support. Blessings to you. Blessings to everyone. Hizo ndio baadhi wamerudiana guys, wamerudiana. Wambea tumekosa kitu ya kusema. Afadhali wangekosana kosana hivyo hata tukana kidogo ingekuwa afadhali kwetu, lakini sasa but ni sawa tu, wacha warudiane.